Mpendwa rafiki yangu, ninakusalimu katika jina la Kristo na matumaini ya kwamba umzima wa afya na unaendelea vizuri na jina la Bwana linaendelea kutukuzwa katika maisha yako. Katika muda na wasaa huu nipende kumshukuru Mungu kwa ajili yako na kwa ajili yangu, lakini pia kwa ajili ya Sabato hii takatifu ambayo Mungu ameweza kutupatia tuweze kupumzika. Najua watu wengi wengine wanasali makanisani, lakini wengi sehemu kubwa wanasali wakiwa majumbani. Na hata leo nilikuwa na marafiki zangu ambao tulikuwa tukiabudu online kama kanisa. Bwana, jina la Mungu likaendelea kutukuzwa kwa namna hiyo, lakini tumuombe Mungu ili ya kwamba hali hii ya korona iweze kuisha na hatimaye basi tuweze kurudi kwenye ule ushirika mzuri, kusali kanisani. Hapo pia kunatusaidia sana, kunatujenga, maana tunakuwa na familia kubwa na kuweza kushirikiana na kuweza kusaidiana na kuifanya kazi ya Mungu. Wakati huu kwa mfano ubatizo haufanyiki, lakini Mungu anajua vile anaufanya ubatizo, meza ya Bwana. Kwa hiyo tunahitaji vitu vingi sana. Kama ambavyo nimeahidi katika siku ya leo, tena mchana wa leo nitakuwa na somo zuri ambalo somo hili ni mwendelezo wa somo la jana, lakini leo litakuwa na subtopic ya upatanisho, kwamba kule tulipotoka ni kwa neema tu, lakini mpatanishi wa kweli katika ulimwengu huu. Basi tuweze kuomba kwa ajili ya somo la siku ya leo, na Bwana ataendelea kutubariki na kuendelea kutusaidia katika maisha yetu. Baba, nakushukuru katika jioni hii ya leo umetupa nafasi ili tuweze kujifunza maneno yako matakatifu yanayotuandaa kwa ajili ya ufalme wako Bwana. Ninaomba umbariki mpendwa msikilizaji, nibariki nami, nipatie uwezo wako kufundisha vyema katika jina la Kristo naomba na kushukuru nikiamini, amina. Somo la leo limejengwa pia kwenye kitabu cha wa Efeso. Napenda sana kitabu cha Efeso by the way, na sio kitabu cha Efeso tu, kitabu cha Warumi, kitabu cha Wakorintho na vitabu vingi hasa vile ambavyo in fact Biblia nzima naipenda, lakini pia mara nyingi napenda kuzungumza sana New Testament. Na hii haimaanishi kwamba siamini Old Testament, naamini Biblia nzima, vitabu vyote naviamini, na huwa napenda zaidi sana kuhubiri kutoka kwenye New Testament. Katika kitabu hiki cha Waefeso ni moja ya vitabu vile ambavyo Paulo ameviandika na ambavyo navipenda sana kujifunza katika maisha yangu kama Mkristo, na huwa vinanisaidia kuelewa ujumbe wa haki kwa imani, ambayo naamini ni ujumbe ambao unatuandaa zaidi sisi wenyewe kama washiriki kwa ajili pia ya kuwasaidia wengine na kwa ajili ya marejeo ya Kristo mara pili. Kwa hiyo nirudie tu kwa kusema kwamba katika maisha sisi wanadamu kuna mahali ambapo tumetokea. Hakuna mtu ambaye ametokea tokea tu pasipo kujulikana. Kila mtu ana historia yake. Mara nyingi ukitaka kujua vizuri, kuelewa kule unapoelekea, lazima uangalie kule ulikotoka. Kwa hiyo unapokaa chini na kuitathmini, kujitafakari na kuangalia maisha yako, kuyatafakari, mara nyingi tu utaanza kuangalia kule ulikotoka, historia yako ya maisha, ulitoka wapi. Unaangalia mambo mazuri ambayo uliyafanya, mambo mabaya, na baada ya hapo unasonga mbele kwa kuwachukua yale mazuri, na hivyo utaendelea kuishi kwa furaha na mafanikio. Lakini pia ili kuelewa historia, kwa mfano ya tabia fulani, kuna tabia za kurithi. Ni kweli kuna dhambi, lakini kuna tabia za kurithi ambazo zote zinatokana na matokeo ya dhambi, pengine na malezi. Unaweza kuangalia familia yako, unaweza kuangalia wewe mwenyewe, unaweza kuangalia ukoo, unaweza kuangalia mazingira ambayo umekuwa nayo. Kwa hiyo yote yanaweza kuchangia kuiangalia historia yako, kuijenga ama kuibomoa. Na in fact jambo hili linafanyika kila mahali, hata nadhani madaktari, hata washauri mara nyingi huwa wanaangalia historia ya ugonjwa wa mgonjwa. Wanataka kujua historia yako, wanataka kujua historia ya ugonjwa ulivyoupata, na hiyo inawasaidia hata kutambua ni nini ambacho unaumwa, na hata wakienda kupima basi wanapata majibu ya ugonjwa yaliyo sahihi na kupatia dawa iliyo sahihi. Kwa Kwa hivyo si kama Wakristo tunajua kwamba historia ya mwanadamu ni Mungu ndiyo aliyetuumba, si wanadamu. Na tunafahamu ya kwamba ni Mungu ndiyo aliyeumba mbingu na nchi na viumbe vyote. Na tunafahamu ya kwamba kwa nini kuna shida, kuna changamoto za yote ambayo tunapitia leo ni kwa sababu ya dhambi. Nani alisababisha hii? Ni mwovu Ibilisi. Kwa hiyo tunajua, lakini pamoja hapo tunajua yuko Kristo ambaye ametutoa katika hali hii ambayo inatufanya watu wengi kuishi kwa hofu, kuishi kwa mashaka, kwa sababu ya changamoto nyingi zinazotupata kutokana na matokeo ya dhambi. Watu leo tunalia, watu leo wanaugua, watu leo wanabaguliwa, watu leo, yani dhambi imetufanya, imetuharibu, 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 imetuharibu kabisa. Kwa hivyo hata inapofikia mahali unapomuona mwanadamu mwenzako anaishi katika hali tofauti, kabla hujaweza kumnyooshea kidole, ni muhimu ukatafakari, hivi kama ningekuwa mimi ingekuwaje? Ndio maana Biblia imeanza, tulisoma Waefeso 2 aya ya kwanza inasema sisi tulikuwa wafu kwa makosa yetu na dhambi, na hii ni kwa sababu ya kumfuata mkuu wa anga Shetani. Tulikuwa wana wa kuasi. Lakini Biblia inatuambia kwamba lakini Yesu Kristo kwa rehema zake nyingi akatupatia neema, akatufufua kutoka katika mfu, kutoka katika wafu, katika dhambi. Maana yake ni matendo ya giza, matendo ya dhambi, yale yanayotokana na dhambi, matendo ya mwili. Wagalatia sura ya 5 mstari ule wa 19 mpaka mstari wa 21. Matendo ya mwili, unaona kuna uongo, kuna masengenyo, kuna uchawi, kuna ushirikina, kuna usihiri, kuna uasherati, kuna uzinifu, kuna rushwa, kuna kila namna na ulevi. Nilikwambia jana, kuna wengine wakiamka asubuhi, yani asubuhi kinywaji chake cha kwanza ni pombe, sio kitu kingine, ni pombe. Kuna wengine vijana ambao hawezi kukaa miezi bila kufanya uasherati. Hii sio hali ya kawaida. Wengine sio hali ya kawaida, wanakuwa ni kama wanyama. Lakini haya yote ni kwa sababu ya dhambi. Dhambi ndio inaowasumbua ndani yao mwili, maana wamekubali kuongozwa na mwili, wamekuwa chini, wameitii sauti ile ya shetani, hawakutaka kutoka pale. Lakini wote ambao kimsingi wameisikia sauti ya Mungu na wakalelewa katika mazingira mazuri, wakasaidiwa, Bwana anawabariki, anawafungua, anawatoa katika hii hali, wanakuwa na tabia ya Mungu, wanaikubali neema ya Kristo inawaokoa, sio kwa nguvu zao, sio kwa kitu kingine, na wanakubali kuongozwa na Roho wa Mungu, wanakuwa na matunda ya Roho Mtakatifu. Wagalatia sura ya 5 aya 22, wanakuwa na amani, wanakuwa na upendo, wanakuwa na furaha, na mengine nao wanakuwa wavumilivu, wanakuwa na kiasi, uwezo wa kujicontrol. Kwa hiyo unapomuona mtu anaendeleza tabia hata ya kuwatendea wengine mabaya, kuwashusha tu, kuwatendea wengine mabaya, mtu ana hasira, hasira zipo, lakini anashindwa kucontrol hasira na anakuwa na maamuzi ambayo sio sahihi, ujue kuna shida hapo, kuna shida sana. Huyo mtu anahitaji msaada, msaada wa kisaikolojia, hata msaada wa tiba, msaada wa kila namna. Kwa hivyo ni muhimu tukaangalia, tukawa tunaifahamu historia ya kule tulikotokea. Na kwa hivyo kwa maana nyingine, Yesu miaka 2000 iliyopita alifanya upatanisho na mwanadamu. Alifanya upatanisho na mwanadamu. Upatanisho huu kwa maana nyingine tuliona jana, Yesu alichukua dhambi zetu, alichukua maumivu, alibeba madhaifu yetu. Ukisoma wa Filipi sura ile, nadhani sura ya 2, utaona jinsi ambapo Yesu aliacha kiti cha enzi, aliacha fahari zote kule juu mbinguni, akashuka hapa duniani kwa ajili yangu mimi na wewe, akakubali kuishi maisha ya kifukara, maisha ya kimaskini, maisha yale ambayo hakustahili. Alichukua vile dhambi zangu mimi na wewe, akayachukua maumivu yako mimi na wewe, Akakubali kupata shida zote kwa ajili yangu mimi na wewe. Kwa hivyo alitupa zawadi, alifanya huu upatanisho. Na hili ndilo somo ambalo naendelea nalo leo, ni kwa neema tu, lakini yeye Kristo alileta upatanishi wa kweli katika ulimwengu huu. Na unaweza kuelewa, ili uweze kuelewa upatanishi, mpatanishi yoyote katika ulimwengu huu kumekuwa na wapatanishi wengi, wengi sana. Kumekuwa na wapatanishi wengi ambao wametumika kuleta amani. Na pindi wanapoenda, kwa mfano katika nchi ya Kenya, nadhani 2006, 2007, 2007, 2008 kulikuwa na vita yenyewe kwa wenyewe ya kisiasa kati ya Odinga na wanasiasa wenzake wapinzani na Kibaki, na ile ilileta maafa makubwa. Mimi sikuwepo, lakini nafikiri 2008 na 9 ndio nilienda Kenya. Kwa hiyo kulikuwa bado na yale machungu makovu. Kwa hiyo nilibahatika kutembea maeneo ambayo watu waliathirika na ile vita. Lakini tunashukuru Mungu kwa sababu Kofi Annan marehemu, Kikwete na Benjamin Mkapa na wengine walienda kwa taifa la Kenya na wakazungumza na Raila, wakazungumza na Kibaki na wengine wote, wakafanya upatanisho, wakaleta ile coalition government, na hatimaye basi kukawa na mabadiliko makubwa mpaka wakati huu, ingawa bado kunakuwa na shida za hapa na pale za kisiasa, lakini at least utaona kuna mabadiliko fulani. Upatanisho umefanyika sehemu nyingi. Kwa mfano Sudani Kusini, wako ambao wametumika kuleta upatanisho. Karibu nchi zote za Afrika Mashariki zimetumika kufanya hivyo, mpaka ile nchi sasa kidogo angalau inasimama. Iko Sudani. Kwa ujumla, kwa mataifa ya Afrika upatanisho umefanyika sana, na hata mataifa mengine kumefanyika upatanisho. Lengo hasa ni kuleta amani, na wanapoenda kufanya upatanisho lazima waangalie historia ya haya mambo yote. Ndio maana lazima tujue kule tulikotoka, sababu ya haya yote ni nini, chanzo cha haya yote ni nini. Wanaangalia historia, wanacheki, wanaangalia faida, hasara ya haya na haya, tatizo liko wapi. Wakishaligundua wanawaleta hawa watu wote kwa pamoja, wanawaleta watu wawili hawa wanaotofautiana kwa pamoja. Na jambo hili hata katika familia, wale ambao wanapatanisha familia, wanapatanisha wale ambao wanagombana katika taasisi za kidini ama za kiserikali, hata na pia katika familia lazima waangalie tatizo lile, alafu walete watu wawili, wawalete watu wawili, na hawa wote watu wawili wanaunganishwa kwa pamoja ili kuleta amani, kuleta furaha. Na unajua Kristo hivyo ndivyo alivyofanya miaka 2000 iliyopita. Sisi sote hatukustahili wokovu, hatukustahili. Kimsingi wana wa Israeli ndio ambao walipewa masuala ya wokovu, walipewa masuala ya kuongoza ibada kwa ulimwengu mzima. Wao ndio walikuwa taifa teule, na Biblia iko wazi, maandiko matakatifu katika kitabu cha Warumi sura ya 9 na aya ya 4. Niseme tu nianze aya ya kwanza, nasema kweli katika Kristo sisemi uongo, dhamiri yangu ikinishuhudia katika Roho Mtakatifu, ya kwamba na huzuni nyingi na maumivu yasiyokoma moyoni mwangu, kwa maana ningeweza kuomba mimi mwenyewe niharamishwe na kutengwa na Kristo kwa ajili ya ndugu zangu, jamaa zangu kwa jinsi ya mwili, ambao ni Waisraeli wenye kulewa, wenye kule kufanywa wana na ule utukufu na maagano na kupewa torati na ibada ya Mungu na ahadi zote. Kwa hiyo wana wa Israeli walipewa torati, ni vitabu vile vya Musa, tunavifahamu vizuri, maagizo na sheria na kila namna, walipewa mwongozo wa ibada. Hawa ndio wao wa kwanza walipewa maagizo ya Mungu, na lengo ilikuwa wapeleke kwa wengine, lakini walibaki nayo wao wenyewe, na hiyo ilisababisha hata dunia sasa kuanza kugeuka na kuanza kuabudu vitu vingine. Sasa sisi sote tulikuwa hatustahili kupata huu wokovu. Kwa nini? Kwa sababu ya makosa yetu, kwa sababu ya dhambi zetu. Biblia inarudia tena kwenye Efeso, kwa sababu ya dhambi, kwa sababu tulikubali kuitii sauti ya huyu mwovu Ibilisi, kuitii sauti ya shetani. Kwa maana nyingine sasa tukawa marafiki wa huyu shetani. Lakini Biblia inasema Kristo alituunganisha, akatuita, akafanya, akaliangalia kwanza alipokuja, kabla hata akaangalia tatizo. Akasema huyu mwanadamu kwanza aliyesababisha haya yote ni mwovu Ibilisi. Amemdanganya huyu mwanadamu. Na kile kinacholeta shida kati ya mwanadamu hapa ni dhambi. Sasa nifanye nini? Lazima mimi nilete upatanisho kwa kuichukua hii dhambi, nimpatanishe huyu mwanadamu na Mungu mtakatifu wa Israeli, maana mawasiliano yalikuwa hamna. Kwa hiyo kile ambacho Yesu anakifanya sasa hapa, akaleta upatanisho, akakaa katikati yetu, Mungu yeye katikati, alafu sisi wanadamu. Kwa hiyo akachukua hii dhambi, akaibeba hii dhambi, akaibeba, akakubali kufanyika kuwa mdhambi, akazichukua hii dhambi zetu, madhaifu yetu na kila namna, akakubali kupigiliwa misumari, akakubali kufanyiwa yote, akaleta upatanisho kati ya mwanadamu na Mungu mtakatifu wa Israeli. Kwa hivyo akatutoa kule, akatuleta sisi sote, sote kabisa. Kitabu cha Waefeso hicho ambacho ndio najaribu kutaka kustiki nacho, sura pia ya 11 inasema, kwa ajili ya hayo kumbukeni ya kwamba zamani ninyi mlio watu wa mataifa kwa jinsi ya mwili, yes, kwa jinsi ya mwili mnaoitwa wasiotahiriwa, kwa Waisraeli kwao ya kwamba ili upate wokovu ilikuwa lazima uweze kutahiriwa. Lazima uweze kutahiriwa. Kama hujatahiriwa kimwili, basi wewe hauwezi kupata wokovu. Ndivyo ilivyokuwa hivyo. Kwa hiyo ndio maana hata Abraham alitahiriwa, watoto wake wote walitahiriwa. Kwa hiyo jamii yake yote ilitahiriwa, na kwa hivyo hata Wayahudi walikuwa wanatahiriwa, mpaka sasa wanatahiriwa. Kwa hiyo wao waliamini ya kwamba, na hii ilileta shida sana katika swala zima la wokovu, na ndilo jambo ambalo lilisumbua kanisa la kwanza la mitume, kwamba ili upate wokovu lazima ufanyiwe tohara, yani utahiriwe, na hii likaleta shida. Lakini Biblia inasema katika kufundisha na kuendelea, Mungu alileta upatanisho. Sasa wokovu hauhitaji hizo zote. Kazi yako wewe ni kumwamini Yesu Kristo tu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha. Maana hizi zote zilikuwa ni sheria za maagizo, ni sheria tu, ni taratibu. Lakini Mungu anasema anakuhitaji wewe, anahitaji moyo wako, anahitaji kutahiri moyo wako, anahitaji wewe uachane na ule uovu ndani ya moyo wako ili uweze kupata wokovu bure, for free. Hauhitaji tena kutoa sadaka za wanyama, hauhitaji kutoa vitu tena. Kama unatoa zaka na sadaka, unatoa kwa sababu ya moyo wa shukurani, sio kwa sababu Mungu anaitaka hiyo zaka yako na sadaka yako. Ni kwa sababu tu ya upendo ulio nao kwa Mungu mtakatifu wa Israeli. Kwa hiyo sisi sote tulikuwa mataifa ambao tulikuwa tukihesabika kama wasiotahiriwa na wale wanaoitwa waliotahiriwa, yaani tohara ya mwilini iliyofanyika kwa mikono. Sasa hapa anawajumuisha Waisraeli ambao walitahiriwa, walikuwa wametahiriwa, na wale ambao wa mataifa, ndio kina sisi kutoka Afrika, kutoka sijui Amerika, kutoka Asia na kutoka sehemu ya Mashariki ya Kati huko kwingine. Hao wote tunahesabiwa sasa kwa pamoja. Anasema hivi kwamba zamani zile mlikuwa hamna Kristo, mmefarakana jamii ya Israeli, wageni wasio na maagano ya ahadi ile, mlikuwa hamna tumaini. Tulikuwa hatuna tumaini, tulikuwa hopeless, tulikuwa wafu, tulikuwa tunaenenda tunavyotaka wenyewe, tunaishi tunavyotaka wenyewe, tunafanya tunavyotaka wenyewe. Lakini sasa Biblia inasema hivi kwamba zamani zile mlikuwa hamna tumaini, mlikuwa wafu, hamna Kristo, mmefarakana na jamii ya Israeli, wageni wasio na maagano ya ahadi ile, tulisoma Warumi sura ya 9, mlikuwa hamna tumaini, hamna Mungu duniani. Maana waliopewa haya maagano walikuwa ni Waisraeli. Walikuwa baada ya dhambi ni Waisraeli. Walipewa agano, Bwana ndio aliwapatia sanduku la agano. Walipewa sheria, amri 10, walipewa sheria za maagizo, walielekezwa jinsi ya kufanya ibada, ni Waisraeli. Kwa hiyo hao ndio walipewa lile jambo hili, mambo ya ibada, mambo ya Mungu, wao ndio walipewa mambo ya ibada ya taratibu. Wao kwa kweli ndio walipewa. Sisi wengine tulikuwa tunajifunza kutoka kwao. Kwa hivyo sasa hapa anasema tulikuwa hatuna tumaini.
Ni kama vile hamna Mungu, hatumjui Mungu, tumemkataa Mungu. Lakini mstari wa 13 unasema, lakini sasa katika Kristo Yesu ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo. Kwa damu ya Kristo. Lakini sasa katika Kristo Yesu ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo. Damu ya Kristo. Yesu Kristo alimwaga damu pale msalabani siku ile ya Ijumaa, alimwaga ile damu kwa ajili yetu sisi sote. Alipigiliwa msumari pale msalabani kwa ajili yangu mimi na wewe. Hapo ndipo akaleta upatanisho wa kweli katika ulimwengu huu. Akalipa bei kwa ajili ya watu wote, akalipa kila kitu. Hauhitaji tena kutahiriwa, hauhitaji tena kutoa sadaka za wanyama, hauhitaji tena kutoa makafara. Pale msalabani ile siku ya Ijumaa, lile pazia lilipasuka katika lile hekalu ikimaanisha kwamba imekwisha. Ni huyu mmoja tu, Yesu Kristo mwanakondoo, alijitoa yeye mwenyewe kabisa akasulubiwa kwa ajili yangu mimi na wewe, na si kitu kingine. Akaleta tumaini kwa ulimwengu, akaleta amani kwa ulimwengu, akaleta furaha kweli kwa ulimwengu, akaleta upatanisho wa kweli kwa ulimwengu. Kwa hivyo kwa damu ya Kristo akaunganisha ulimwengu mzima pale msalabani. Na ule msalaba ulikuwa sio wa kawaida. Angalia, hata mwizi akaweza kumkubali Kristo pale pale msalabani, na maelfu ya watu, hata wale ambao walimsulubisha, wakatamka wakasema, kweli huyu ni mwana wa Mungu, kwa kweli huyu tulimuonea, huyu ni mwana wa Mungu, hakuna mwingine, ni huyu, ni huyu, ni huyu, ni huyu. Na leo habari zake zinatajwa ulimwengu mzima katika vitabu vyote vitakatifu. Habari zake zinatajwa katika ulimwengu mzima. Hata ukifuatilia historia, ameheshimika, ameleta upatanisho kwa ulimwengu mzima kwa damu yake pale msalabani. Kwa maana yeye ndiye amani yetu, yeye akaleta amani ya kweli. Kumbuka aliwaambia wanafunzi wake, Yohana ile sura ya 14 mstari wa 27, amani ninayowapatia mimi si kama ulimwengu unavyowapatia. Hii amani ni amani ya kweli, inawapatia utulivu wa mwili, akili na roho na kijamii, inawapatia utulivu wa kweli kabisa, amani ya kweli, inawaletea furaha ya kweli. Inaleta furaha kwa mataifa, inaleta furaha kwa familia, inaleta furaha kwa watu wote, kwa wagonjwa na watu wa kila namna, amani ya kweli. Huyu ndiye mpatanishi wa kweli. Yaani unapompokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, analeta amani ya kweli, analeta furaha ya kweli, analeta badiliko la kweli. Kwa sababu kama ulikuwa unaua, kama ulikuwa unaiba, kama ulikuwa ni mzinifu, kama ulikuwa unaenda kwa warogazi si wa nani, unaachana na hayo yote. Maana ile pesa ulikuwa unatumia kwenda si kwa wasihiri, kwa wachawi, ile unaitumia sasa kwa maendeleo, kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya mafanikio yako. Bwana anakubariki. Hiyo ndio habari njema ambayo Kristo alileta. Anasema kwa maana yeye ndiyo amani yetu, alitufanya sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, akakibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga. Kile kilichokuwa kinatutenga ni dhambi. Kwa hiyo dhambi akaichukua, akaondoa hichi kiambaza. Hii ni dhambi, najaribu kufundisha hapa. Sasa akachukua watu wawili katika Biblia, mahesabu ya kibiblia, 1 jumlisha 1 ni sawasawa na 1. Kiduniani kule ni 2. Lakini katika mahesabu ya kibiblia kwa mambo ya wokovu, 1 jumlisha 1 sawasawa na 1. Ni sawa na ndoa. Mme na mke wanapooana, sisemi mme na mme, maana hayo ni mambo ya kufuru ya ulimwengu huko ambayo yameleta laana. Mme na mke wanapoungana haihesabiki kuwa ni wawili, wanakuwa ni mmoja, yani wanakuwa ni mwili mmoja. Kila wanachokifanya ni kitu kimoja, maamuzi wanayofanya ni ya pamoja. Yani wao wanakuwa, yani unapomwona mme umemwona mke, unapomwona mke umemwona mme, yaani mambo yao wanayafanya kwa pamoja. Na katika swala la wokovu ni hilo hilo, kwamba sasa Mungu ametuweta pale msalabani akatufanya sote, kwa sababu alileta amani, alileta upatanishi wa kweli, sisi sote akatufanya kuwa kitu kimoja.
Sio Myahudi tena wala sio Myunani, sio aliyetahiriwa ama asiyetahiriwa. Wagalatia sura ya 3 mstari wa 27 na 28 anasema, maana ninyi wote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo. Wote tuliobatizwa katika Kristo tumemvaa Kristo. Hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala huru, hapana mtu mume wala mtu mke, maana ninyi wote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu. Na kama ninyi wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na wa ahadi. Mwanzo tuliambiwa kwamba sisi tulikuwa ni wageni, lakini sasa sio tena wageni. Uwe ni mweusi, uwe ni mweupe, uwe ni mfupi, uwe ni mrefu, uwe una elimu, uwe hauna elimu, uwe una pesa, uwe hauna pesa. Wewe ukishampokea Kristo, wewe tena sio mgeni, yaani wewe ni wa Yesu. Maana pale msalabani Yesu alisema imekwisha, akafanya upatanisho kwa ulimwengu mzima. Ndio maana Yohana 3:16 anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kila amwaminie, kila nafsi, kila mtu, maana alishalipa hayo yote miaka 2000 iliyopita. Alilipa yote, akasema mimi ni wa watu wote, mimi ni wa lugha zote, mimi ni wa jamaa zote, mimi ni wa kabila zote, mimi ni wa watu wote, mimi ni wa kila mtu. Atakayeniamini mimi nitaweza kumkubali. Mimi ninampokea yeye tu, aseme mimi nimekupokea wewe Yesu, nimekukubali wewe Yesu. Ndio maana wana matengenezo ambao walitumia nguvu zao kimwili kupata wokovu, kina Martin Luther, kina John Huss na wengine wengi walimkubali Yesu. Walipomkubali Yesu, waliona yale yote waliokuwa wanayashikilia hayafai. Wakasema ya kwamba Yohana Warumi 1:17, kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani. Kwa hivyo wote sasa tunamkubali Kristo, tumempokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tumeachana na mambo yale ya kale, tumeachana na wizi, tumeachana na uongo, tumeachana na mateso ya kidini. Mfano mmoja ni Paulo. Paulo alikuwa ni Sauli akilitesa kanisa, akiwatesa watumishi wa Mungu, akiwatesa manabii, akampokea Kristo, akaachana na yote. Alikuwa na elimu, by the way, alikuwa na elimu, alikuwa na uwezo wa kila namna, alikuwa ni mwanafilosofia. Hakuna kitu ambacho wewe unakifahamu wa kukisoma wewe, lakini huyu Paulo alipokutana na nguvu ya Kristo, akaamua kuhubiri haki ya Kristo, akaamua kumhubiri Kristo kwa ulimwengu mzima. Hata alipokutana na Kefa kwenye Wagalatia sura ya 2, Kefa ambapo alikuwa anawatetea Wayahudi, akamwambia we ni mnafiki sana, sikiliza, huyu Kristo ni wa watu wote. Huyu Kristo ameleta upatanishi kwa ulimwengu mzima, kwa lugha zote, jamaa zote, kabila zote, watu wenye mali na wasio na mali, maskini na matajiri. Ndio maana unamuona Kristo alikula na walevi, alikaa na wadhambi, alikaa na kina Mariamu Magdalena, alikaa na kina Zakayo, alikaa na watu wote, matajiri kwa maskini. Hata Yusufu Arimathaya akauchukua mwili wa Kristo ile siku ya Ijumaa, akaenda kaburini akauzika tena kwa thamani, kwa pesa, kwa kaburi la thamani, kwa sababu Yesu alikuwa ni wa watu wote, maskini na matajiri, wasio nacho na walio nacho, watu wa lugha zote, wa kabila zote, watu wa kila namna. Yesu alilipa hiyo kwa ajili ya watu wote. Kwa hivyo utaona jinsi ambavyo Yesu Kristo amefanya upatanisho wa kweli kwa ulimwengu mzima. Ameleta upatanisho kwa ulimwengu mzima. Ametenda jambo ambalo watu wote, watu wa kila namna walishindwa. Huyu sio mwingine, ni Yesu Kristo. Angalia anaendelea kusema mstari wa 15, naye akiisha kuondoa ule uadui kwa mwili wake, ndiyo sheria ya amri za maagizo, zile za maagizo za kutoa makafara, sijui ni wanyama, sijui ni nini, za kimwili zile zote aliziondoa. Pazia lilikatika katikati, hakuna tena hekalu, hakuna mtu anayetuwakilisha tena pale, si kuna mtu anayetuombea, kuna muombezi pale. Kila mtu anaomba. Mimi nina filosofia kwamba tunaombeana, tunaomba kwa pamoja, hakuna mtu special. Sasa hivi tunaye kuhani mmoja, Na huyu kuhani mmoja anaitwa Yesu, yuko kule mbinguni patakatifu patakatifu, akituombea sote. Hata Roho wa Mungu ndio anatuombea, yaani akifanya yote kwa ajili yetu. Hakuna tena si kulipa, umekosa unachukua pesa unaenda kulipa kwa kuhani, wanyama unapeleka kwa kuhani, sijui nini. Hakuna tena hiyo, haiko tena. Yesu alishamaliza yote, zile sheria za maagizo zilishaondolewa zote. Maagizo afanya hao wawili kuwa mtu mpya mmoja ndani ya nafsi yake, akafanya amani, akaleta amani ndani ya moyo, akaleta upatanisho wa kweli, akaleta amani. Kwa hiyo yale masharia ya maagizo yote, kama ni sera, nitumie leo kwa mfano, kama ni sera zote ni nzuri, lakini hazituokoi. Zote zinafanya taratibu, lakini hazituokoi. Yaani kwa mfano, unajua hata Sabato kama hauna Yesu, kwa mfano amri 10 za Kristo, kama hauna Yesu hauwezi kuzitunza zile amri 10. Sabato kama hauna Yesu hauwezi kuitunza Sabato. Yaani kama hauna Yesu hauwezi kuhubiri vile inavyotakiwa. Kama hauna Yesu hauwezi kufunga vile inatakiwa. Utakuwa unajisifu kama walivyokuwa Mafarisayo na waandishi na Masadukayo. Unaweza pia ukawatwanga watu mawe, wa dhambi wenzako ukawatwanga mawe kama walivyotaka kumtwanga mawe Mariamu Magdalena. Yaani wewe kama hauna Yesu utaona jinsi unavyoishi, unaishi tofauti kabisa, kinyume na mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo mstari wa 16, akawapatanisha watu wote wawili na Mungu katika mwili mmoja kwa njia ya msalaba, akisha kuufisha ule uadui kwa huo msalaba, akaja akahubiri amani kwa ninyi mliokuwa mbali na amani kwao waliokuwa karibu. Mwisho Biblia hii inazungumza kwamba akatufanya sisi sote kuwa familia moja ya kwenda mbinguni, kanisa moja la kwenda mbinguni, kanisa moja ambao tutakuwa hapa duniani ni mbingu ndogo, tunaishi tukitimiza mapenzi ya Mungu, tukifanya kazi yake ya utume, kwa sababu mambo yale ya zamani tumeyaacha, maana tumeokolewa kwa neema tu, sio kwa nguvu zetu, si kwa uwezo wetu, bali ni yake ya Kristo. Kristo ametupa zawadi, ametupa zawadi ya wokovu, maana hatukustahili, haikuwa haki yetu. Nitakuja kufundisha somo la haki. Haikuwa haki yetu, ila Kristo ametupa zawadi, ametupatia haki ya wokovu. Haikuwa ni haki yetu kupata wokovu, ametupa zawadi. Kwa hiyo nisome kidogo Warumi sura ya 3. Warumi sura ya 3. Aya napoenda kumalizia Warumi sura ya 3 na mstari wa 21. Anasema mstari wa 21 mpaka 24 hivi nitasoma. Lakini sasa haki ya Mungu imedhihirishwa pasipo sheria, inashuhudiwa na Torati na manabii. Ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani. Ni haki ya Mungu sio yetu, iliyo kwa njia ya imani katika Yesu Kristo kwa wote waaminio. Maana hakuna tofauti, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, wanahesabiwa haki bure kwa neema yake, kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu, ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho kwa njia ya imani kwa damu yake, ili aonyeshe haki yake kwa sababu ya kuziashiria katika ustahimilivu wa Mungu dhambi zote zilizotangulia kufanywa, apate kuonyesha haki yake wakati huu, ili awe mwenye haki na mwenye kumhesabia haki yeye amwaminie Yesu. Mpendwa rafiki yangu, hii ni habari njema. Hii ni habari ya wokovu, imeletwa kwa ajili yetu sote, imeletwa kwa watu wote, imeletwa kwa kila mwanadamu. Amefanya upatanisho wa kweli. Yaani nataka nikwambie, kama viongozi wote duniani wangelitambua hili, wa kisiasa wangelitambua hili, kama familia zote zingetambua hili, kama mtu mmoja mmoja angetambua hili, yule ambaye anaweza kuleta upatanisho wa kweli, anaweza kuleta amani ya kweli katika ulimwengu huu, katika mataifa yote hapa ulimwenguni, kule Syria, kule Libya, kule Sudani, kule kila mahali, kule Uturuki, yule ambaye anaweza kuleta ulimwengu wa kweli katika amani ya kweli, upatanisho wa kweli utakaoleta amani, utakaoleta furaha kwa mataifa, utakaoleta amani na furaha kwa nchi mbalimbali na familia, yuko mmoja anaitwa Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai.
Na huyu amefanya watu wote kuwa kitu kimoja. Amesema amewafanya watu wawili kuwa kitu kimoja, sio Myahudi tena wala sio Myunani, sio Mwafrika wala sio mweupe, sio Mwasia wala sio nani, wote wamekuwa kitu kimoja. Na huyu ndiye ambaye leo anasema, anaambia ulimwengu mzima, nilishalipa yote kwa ajili yenu. Yote miaka 2000 iliyopita nilishalipa yote kwa ajili yenu. Unajua kazi yako tu ni kuniamini, kazi yako tu ni kuamini. Ndio maana Mathayo 11 na mstari wa 28 anasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawafundisha. Anasema pia mstari wa 29, jifunzeni nira yangu, kwa maana nira yangu ni nyepesi, tena ni nyepesi kwa moyo wa unyenyekevu kabisa. Njooni kwangu. Yesu anaita ulimwengu mzima. Huu mwaliko ni wa bure. Huu mwaliko hauhitaji kulipia pesa. Huu mwaliko ni wa bure kabisa. Hauhitaji kutumia nguvu yoyote. Hauhitaji kutumia pesa zako. Hauhitaji kutumia mali zako. Hauhitaji kutumia akili zako sana. Wewe tu kile unachofanya ni kuikubali tu haki hii ambayo Kristo amekupatia. Je, unataka alete amani katika uongozi wako? We ni kiongozi wa kiserikali na taasisi zake. We ni kiongozi wa kidini. We ni kiongozi katika familia, baba na mama. We ni kijana. Wewe yani uko pale. Je, unataka mpatanishi wa kweli? Nakumbuka wakati fulani nikiwa mdogo, kwa mimi ni rafiki sana na baba yangu mzazi. Nikamwambia baba, sasa si wewe huo unapatana tu na baba yako mzazi, wala msiishi kwa namna hii. Unajua, nikiwa mdogo tu, nikiwa sekondari na primary, nilikuwa namchukua baba yangu kwa mkono, nampeleka kwa babu yangu kabla hajafariki. Unajua, nilikuwa najaribu kufanya upatanisho. Sikuwa naelewa, pamoja na wengine walikuwa wanafanya walio wakubwa zangu. Lakini siku moja kabla babu yetu hajafariki, baba alifanya upatanisho na baba yake. Ikawa vizuri kabisa. Rafiki yangu, nataka nikueleze, yuko mtu ambaye anaweza kuleta upatanisho. Lakini Mungu pia anaweza kutumia wewe, kwa sababu una Yesu, kuleta upatanisho katika ulimwengu huu. Maana wote, we kiongozi wa serikali, ukiwa na Yesu, ukishamvaa Yesu, ni rahisi kuleta upatanisho katika serikali na taasisi zake, katika kanisa. We ni kiongozi wa kidini, Yesu anaweza kutumia kuleta upatanisho. Yesu anaweza kutumia kuleta upatanisho katika familia. Watu wanaogombana katika jamii, Yesu anaweza kutumia kuleta upatanisho. Hili nahitaji ndiyo liwe ombi lako. Lakini uishi kwa amani na watu wote, uishi kwa furaha na watu wote. Na Bwana anakuita uipokee hii neema. Rafiki yangu, kule tulikotoka ni neema tu. Neema hii imeletwa na Kristo aliyeleta upatanisho kwa ulimwengu mzima. Ikubali neema hii. Tuombe. Bwana, nakushukuru sana katika jioni hii. Nakushukuru sana katika muda na wasau Bwana. Wewe ulileta upatanisho miaka 2000 iliyopita. Ulifanya jambo hili pasipo kutafuta faida yako mwenyewe. Ulitenda kunikomboa mimi na rafiki yangu yule anasikia Bwana. Ninakusihi Bwana, hata kama anapitia changamoto za kidini, changamoto za kifamilia, changamoto za kiuchumi, changamoto zozote Bwana, ninaomba ukamsaidie. Kwanza ukalete upatanisho kati yake na wewe. Lakini pia Bwana, kampatie ushindi dhidi ya ile dhambi inayomsumbua. Lakini sio hivyo, naomba Bwana unapombadilisha aongozwe na Roho wako Mtakatifu, akaweze kutumika kuleta upatanisho katika ulimwengu huu. Katika jina la Kristo Mwokozi wetu. Amina.